Chumba cha mume na mke haingii mtu. Baada hodi karibu kufikia ukumbini. Chumba cha mume na mke haingii wifi, haingii mkwe, labda ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja na umemtuma kitu, lakini chumba cha mume na mke hakiingiliwi na mtu. Ile ni siri yenu nyie watu wawili, chanifahamu?
Naam.
Chumba cha mke na mume kinataka heshima, kwa sababu yalokuwemo ndani ni yenu wenyewe, siri yenu.
Naam.
Binadamu mmeamka, kwa mfano mnakimbilia kazini, hamjawahi kutandika, lakini kubwa kwanza, unapoamka tu kwanza kitanda masti kitandikwe, ndo la mwanzo kabisa, kwa sababu ya binadamu kuna uhai, kuna mauti, kuna umeanguka hafla, utataka watu waje wakubebe pale na likutatanda nyang'anyang'a, haiwezekani. Kitanda mwanzo unaambao unapotoka kwenu, kitanda hoi hoi, kitanda na chumba kifagiwe kwa siku zote, dressing lipangwe vizuri, eh? Nguo ya bwana unazienzi, nguo za bwana ziko hapa, zako ziko hapa. Mwenye ushamwaga vyasumini vyako, sheka kuba lako, unamsubiri bwana, anakuja mtu anaingia, anaona ndo nzuri ile, si picha nzuri, sababu ile ilikuwa ni siri yako mimi na wewe, sio ajaingia watatu bi Mwanamisi alione kuba limekaa pale, leo kuna kuba huko, basi leo na vilua juu, leo kuna kazi kubwa huko kwa biasha.
Na vilua juu.
Anaanza kwa majirani, na ile ilikuwa siri yenu. Ndo nilipokuambia sasa hivi heshima, mila zetu hazipo. Chumba cha mke na mume hakiingiliwi na mtu, hata shoga haingii ndani ya chumba chako.
Kwa ukamilifu wa mada hii tembelea na subscribe channel yetu YouTube AlFatah TV Online.